Kenya ni taifa linalozingatia demokrasia, ila tofauti za kisiasa hazifai kutumiwa na kiongozi mmoja kuwatusi wengine kana kwamba yeye ni malaika. Siasa za matusi na chuki ambazo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anaendeleza ukanda wa Mlima Kenya hazifai hata kama nia yake ni kuwa kigogo wa siasa za eneo hilo. Wikendi Bwana Gachagua alikuwa katika mikutano ya kisiasa eneo la Meru, ambapo kwa mara nyingine aliwarejelea wabunge wa eneo hilo kama wajinga kutokana na ukuruba wao na Rais William Ruto. Katika mkutano wa kisiasa mji wa Mikinduri, eneo bunge la Tigania Mashariki, Bwana Gachagua alitumia matamshi makali dhidi ya mbunge wa eneo hilo Mpuru Aburi. Alidai mbunge huyo alikuwa amepanga njama ya kuvuruga au kutatiza mkutano wake, lakini wananchi wakaishia kumlaki kishujaa. Mwanzo, ghasia ambazo zilizingira mikutano ya Bwana Gachagua zinastahili kulaaniwa kwa kinywa kipana, kwa sababu katika nchi hii kila kiongozi ana haki ya kuandaa mikutano na kutoa maoni yake kuhusu chochote kile. Vilevile hakuna kiongozi ambaye ni gwiji au mfalme wa fujo, ndiposa mirengo yote ya kisiasa inastahili kuhakikisha kuwa amani inadumu. Hata hivyo, hii tabia ya Bwana Gachagua kuwatusi viongozi waliochaguliwa kwa sababu wanatofautiana naye kisiasa inapalilia chuki na huenda ndio sababu madai huzuka wamekuwa wakipanga fujo dhidi yake. Wiki mbili alipokuwa katika kaunti ya Kiambu, aliyekuwa naibu rais aliwatusi wabunge wa Mlima Kenya na kuwarejelea kama wajinga kwa sababu walitumiwa kumbandua mamlakani. Na wikendi hii pia, kando na kuendeleza matusi yake, pia aliwachochea raia wakwepe hoteli moja ambayo umiliki wake unahusishwa na Rais William Ruto.